Kanisani nisiposema itakuwaje? Acha tu niseme nitaelewekaje. Kadiri unavyotamka Mungu anakamata hicho kinywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 28:13 inasema hivi, naomba tusome wote. Nitaka tu nitaje, ila natamani wote tuseme. Mithali 28 mstari wa 13. Kama tumefika tuseme amen. Tumefika eh? Tusome 1 2 3. Afichaye dhambi zake, ehe, hatujasoma vizuri. 1 2 3. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kumbe umeona mafanikio ya mtu yamefungwa ndani ya toba ya kweli, ndani ya mabadiliko. Kama hutaki kuamini, nenda ukamtafute dada mmoja kwenye Biblia anaitwa Rahabu. Wangapi wanamfahamu? Rahabu alikuwa na sifa gani? Alikuwa kahaba, si ndio? Hivi kahaba anaweza akawa karibu na uso wa Mungu? Kahaba anaweza akabarikiwa? Hata akibarikiwa, hata akipewa fedha nyingi, waga hazina matokeo, kwa sababu ni fedha ya dhambi. Lakini yule dada alikuwa kahaba, halafu baadaye aliporudi kutambua kwamba maisha yangu bila Mungu hayaendi, akawafadhili wale wageni. Alipowafadhili wale wageni, akatengeneza na Mungu wake. Alipotengeneza na Mungu wake, yule yule kahaba kwenye familia akasababisha familia ile kupona na ile mauti. Yule yule kahaba alipobadilika, akasababisha kuwa mmoja anayesemwa kwenye Biblia ni aliyetokana na uzao wa Yesu. Mimi sijui kama umenielewa. Kahaba yule yule ndiye akaja kumzaa Yesu. Nini? Amebadilika. Na alipobadilika pale pale Yese akamzaa Daudi, na baadaye Yesu anazaliwa kutoka kwenye tumbo la mtu aliyeitwa nani? Kahaba. Kwa hiyo Mungu anataka mabadiliko. Mungu hamwangalii mtakatifu, utakatifu unatafutwa. Haleluya. Utakatifu unafanya nini watu wa Mungu? Unatafutwa. Kwa hiyo Biblia inasema afichaye dhambi zake nini ambacho atakosa? Haya mafanikio bwana. Kuna watu tunalia hapa usiku na mchana, sifanikiwi, wanangu wamesoma hawapati kazi. Fuatilia maisha yao, fuatilia nyenendo zao. Ni huyu mke mwenzangu mbaya, ni huyo mama mkwe wangu mbaya, amewaloga watoto. Afichaye dhambi zake, mmeniangusha. Afichaye dhambi zake. Kwa hiyo basi mafanikio ya mwanadamu ili yaonekane, dhambi lazima ikae pembeni. Amina, watu wa Mungu. Sitaki kutoa mfano wa aina yoyote, ila nataka tuone tu hapa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unakutana na mtu kila kunapokucha yuko na bahasha, naenda kutafuta kazi, kuna mahali wametangaza. Akitoka kule anaweka bahasha, anaingia kwenye zinaa, anaingia kwenye ulevi, anaingia kwenye uongo. Kesho kakamata bahasha, naenda kutafuta kazi. Halo, nataka nikwambie hapo mchawi hayupo. Toa hiyo dhambi, halafu uone mlango wa mafanikio. Amina, watu wa Mungu. Kuna wazazi hawalali, wanalia. Kwa nini mwanangu? Bwana amefaulu vizuri, Bwana yuko vizuri, Bwana ana heshima vizuri. Hujajua tabia zake, hujajua mwenendo wake. Na watoto wetu ni wazuri, akiwa hapa mbele, yani ni mtakatifu. Huwezi jua anayoyafanya kule. Sijui kwa nini wazazi wamenikasirikia. Basi bwana, napaacha hapo. Haleluya. Biblia inasema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata nini? Atapata rehema.
Atafanikiwa kubadilika kwenye mwenendo, kimtazamo, kumrudia Mungu wa kweli. Kukiri na kuacha kunaleta kupona kiroho na kimwili, kunaleta kupona kiuchumi. Amina, watu wa Mungu. Sasa kuna mtu anajiuliza, sasa huyu mama, huu ujumbe mbona siuelewi? Utauelewa tu. Amen. Halafu ni ufunguo. Mwambie mwenzako huu ujumbe ni ufunguo. Lazima tutoke mahali. Haleluya. Yule tu atakayesema lazima nitoke, unatoka. Haleluya. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Hebu tupungiane namna hii. Mwambie jirani yako kiri na uache ili baraka zije. Amen. Kuna mtu mmoja tu kwenye familia anatenda dhambi kila inapoitwa leo. Amefunga mpaka na watoto, amefunga familia nzima. Unashangaa, inawezekana ni mama, mambo yake sio mazuri, anamfungia mpaka na baba. Baba anavaa suruali, kiatu kinaisha kila siku, anaenda kazini, hakuna linaloendelea. Lazima huyu mama atengeneze, aache dhambi ili baba afanikiwe. Hujanielewa? Inawezekana ni baba nyumbani ameng'ang'ana na vimada, hataki kuviachia, amesababisha mapooza mpaka kwa watoto. Lazima hiyo dhambi aiache. Haleluya! Ndio tutaona mafanikio. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema, atainuliwa. Haleluya! Ngoja niseme na mtu anasema, mbona mimi nimekaa kazini muda mrefu sijapandishwa cheo? Tafakari njia zako. Haleluya. Mwingine anasema mbona mimi hajanigusia, napika vitumbua kila siku, napika maandazi kila siku, mbona sioni faida? Tafakari njia zako. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja wana wa Mungu. Tafakari njia zako. Toba inaturudisha kwa Mungu. Inaturudisha kwa Mungu. Na toba ya kweli inafuta dhambi zote. Tumalizie kitabu cha Isaya mlango wa kwanza. Isaya 1:18. Inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakuwa nyekundu kama zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Maana yake nini? Kifo cha Yesu msalabani, alipoangikwa pale msalabani, ile damu iliyomwagika ni kwa ajili ya kufuta dhambi. Kwa hiyo hapa tunahakikishiwa kwamba dhambi zetu, amen watu wa Mungu, zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, anasema zinakuwa nyeupe kama theluji. Kwa nini? Damu ya Yesu inafuta. Lakini anasema zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Ni wiki hii. Na hizo dhambi zinapoondolewa na kusafishwa, tunapata ondoleo la dhambi. Tunapoondolewa dhambi, tunawekwa karibu na Mungu mwenyewe. Tunapowekwa karibu na uso wake, anasema ombeni lolote kwa jina langu, nanyi mtatendewa na Baba.